Kichwa cha somo la leo andika: maisha yangu mwaka 2024 na kuendelea. Fungua Biblia yako sasa katika kile kitabu cha Mathayo sura ya 4, nitaanza kusoma mstari wa kwanza hadi wa 4. Biblia inasema, kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi. Akafunga siku 40 mchana na usiku, mwisho akaona njaa. Mjaribu akamjia akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mikate. Naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Tunaona maandiko yanaeleza kwa habari ya jibu la Yesu alipoambiwa ageuze ule mkate ili uweze kufanya aishi, kwa sababu alipelekwa nyikani ajaribiwe. Alipoona njaa, shetani anajaribu kumwelekeza ili aweze kuishi. Njia rahisi ni kulibadili lile jiwe liwe mkate ili aweze kula apate kuishi. Yesu anatoa ufunuo akifanya ulinganifu na maandiko ya kwamba imeandikwa, maisha yetu hayapo kwenye mkate, bali yapo kwenye kila neno litokalo katika kinywa cha Bwana. Maandiko yanasema neno ndio linalotia uzima, roho ndio itiayo uzima, mwili haufai kitu. Hapa akasema maneno haya ninayowaambia ni roho tena ni uzima. Shetani anajaribu kuwakilisha uzima ulio katika mkate. Yesu anajaribu kuwakilisha uzima ulio ndani ya neno litokalo katika kinywa cha Bwana. Ukifungua katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 8, nitaanza kusoma mstari wa kwanza. Kumbukumbu la Torati sura ya 8, tasoma kuanzia mstari wa kwanza. Biblia inasema, amri hii ninayokuamuru leo mtaishika kuitenda, mpate kuishi na kuongezeka na kuingia katika nchi ile ambayo Bwana aliwaapia baba zenu, nanyi mtaimiliki. Nawe utaikumbuka njia ile yote Bwana Mungu wako aliyokuongoza miaka hii 40 katika jangwa, ili akutweze kukujaribu kuyajua yaliyo moyoni mwako, kwamba utashika amri zake au sivyo. Akakutweza, akakuacha uone njaa, akakulisha kwa mana usiyoijua wewe wala baba zako hawakuijua, apate kukujulisha ya kuwa mwanadamu haishi kwa mkate tu, bali huishi kwa kila litokalo katika kinywa cha Bwana. Haleluya. Ndipo hapa ambapo Yesu alipokuwa anamjibu shetani, aliuchukua huu mstari wa kitabu cha Kumbukumbu la Torati Ulioandikwa na kuonyesha kwamba Mungu aliwapitisha wana wa Israeli jangwani, akawafanya wapate magumu walioweza kuyapata, akaruhusu njaa ije kwao. Kusudi la njaa kuja kwa wana wa Israeli ni ili Bwana adhihirike ndani ya wana wa Israeli, na akaishusha mana ambayo baba zao hawakuwahi kuiona, hata wao waliiona kwa mara ya kwanza, ili apate kudhihirisha kwamba mtu hataishi kwa mkate ila kwa kila litokalo katika kinywa cha Bwana. Mwaka 2024 hatutaishi kwa mkate tu, bali tutaishi kwa kila neno linalotoka kwenye kinywa cha Bwana.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Anapoeleza kwa habari ya mtu kutoishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno, ana maana gani? Anapoongelea mkate, anaongelea mifumo ya dunia hii. Hii mifumo ya dunia hii ina maelekezo yake. Ukiumwa uende wapi? Ina maelekezo yake. Hii mifumo ya dunia hii, ukiumwa unatakiwa uende wapi? Hospitali. Ukifika hospitali inabidi uonane na nani? Na daktari. Daktari inabidi akuchukue nini? Vipimo. Vipimo viende wapi? Maabara. Ni mfumo ambao mtu yoyote akiumwa akiamua kwenda hospitali, mahali popote utakutana na huo mfumo. Lazima ufike, uandikishe jina lako, ufunguliwe jalada, kama ni la karatasi ama la system yote utafunguliwa ili upate kwenda kwanza kwa daktari. Ukitoka kwa daktari akwambie uende maabara. Ukitoka maabara unarudi kwa daktari. Ukitoka kwa daktari unaenda kwenye madawa. Ukitoka kwenye madawa kama ni sindano ama vipimo zaidi. Yote ni mifumo ya dunia hii. Na kupitia hivyo ndio maana tunaambiwa tuboreshe hospitali zetu ili tupate kuishi. Haleluya. Na mwingine anajua yuko salama kwa sababu yuko karibu na hospitali, kwamba yani hapa mimi hata nikiumwa tu natembea kwa mguu. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Hata dadangu mmoja alishawahi niambia kule mahali ambako baba yangu marehemu tulienda kumfanyia mazishi, nadhani wengi mnapajua, Mloganzila, karibia na Mloganzila. Siku niliyomuuliza wapi hapo umepata kiwanja miaka ya nyuma, akasema yani ni Mloganzila tu jirani na hospitali. Nini maana yake? Nikiumwa tu faster nimeshaenda kupokea uzima. Kwa hiyo nikifika yani ni haraka jamani. Ui, ninamshukuru Mungu. Kwa sababu gani? Niko karibu na hospitali. Kipindi anasema hivyo, mimi naona kwani kuwa na hospitali karibu na hospitali ni nini? Kwa sababu mimi mfumo nilio nao na yeye mfumo alio nao ni tofauti. Mwingine kukaa karibu na hospitali ndio garanti ya uzima. Na ndio maana shetani akamwambia Yesu, ili upate kuishi, geuza jiwe hili liwe mkate upate kuishi. Yesu akasema, kuishi kwangu mimi si kwa mkate tu, bali kwa kila neno linalotoka kwenye kinywa cha Bwana. Na Mungu akawaambia wana wa Israeli, niliruhusu muingie katika dhiki, niliwatweza hata mpate kula mana ambayo baba zenu hawakuila, ili mpate kujua kwamba mtu hataishi kwa mkate tu. Na ndio maana hata mkisoma vizuri Biblia mtakumbuka kwamba mana ile unajua ilikuwa na sheria yake. Mnakumbuka? Wasomaji Biblia mnaelewa. Ulikuwa uwezo kuihifadhi. Mnajua hiyo? Kesho ukiamka nayo nini kinatokea? Inatoa nini? Wale wadudu, ishaharibika. Hata iweke kwenye friji, mana haikai. Kwa sababu gani? Mana haiji isipokuwa kwa neno. Neno likiachiliwa, mana inakuja. Mungu akaamuru ile mana iwajilie ili wapate kujua kwamba kuishi kwao Si kwa mkate tu, bali kwa kila neno linalotoka kwenye kinywa cha Bwana. Mwaka 2024 na kuendelea, hatutaishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo kwenye kinywa cha Bwana. Nini maana yake? Tutatoka kwenye mifumo, tutabarikiwa nje ya mifumo ya dunia hii, tutainuliwa nje ya taratibu za dunia hii. Ndio maana mtu hataishi kwa mkate tu. Utaikuta tu unatembea unabarikiwa. Haijalishi mahali ulipo, baraka zinakufuata. Haijalishi unafanya nini, unabarikiwa tu, kwa sababu ni nje ya mfumo. Tutaishi na kubarikiwa kwa neno la Kristo, sio mahali pazuri tulipo. Kwa hiyo hautabarikiwa kwa sababu unafanya kazi kwenye ofisi nzuri, hautabarikiwa kwa sababu eti una biashara na miradi mizuri. No, hautabarikiwa kwa njia uliyoizoea. Utabarikiwa kwa neno linalotoka katika kinywa cha Bwana. Mahali popote neno la Bwana likitamka, ndio hapo hapo muujiza wako unatokea hapo. Mahali usipopatarajia, neno la Bwana ukilisimika pale, unapokea muujiza. Mahali usipopajua. Nini maana yake? Hautafundishwa kuitegemea mifumo ya ulimwengu na ya dunia hii. Kuna kitu Mungu akanisemesha sana, kaniumiza. Unajua siku hizi hata wahubiri tukihubiri, ukitaka ueleweke na watu, hubiri vitu ambavyo anasema mtu hata mataifa akivisikia vina make sense, wenyewe vinaeleweka. Sikiliza, ukiona unachokihubiri kinaeleweka hadi na watu wa mataifa na mifumo ya kitaifa, unachohubiri sio neno la Mungu. Unielewe vizuri. Ukiona unachokihubiri wewe unakielewa na mataifa wanakielewa kwa mifumo yao, ujue unachohubiri sio neno la Mungu. Sifa ya neno la Mungu halieleweki kwa watu wa mataifa mpaka na wao waje kwenye mfumo wa Mungu.
Amen.
Na ndio maana Yesu mpaka anapaa anaondoka, hamna aliyemuelewa aliyekuwa nje ya mfumo wa Mungu. Ilitakiwa uje kwenye mfumo wa Mungu ili uyaelewe mambo ya Mungu. Kwa sababu Yesu akawaambia Mafarisayo, mimi si wa ulimwengu huu. Ni ngumu sana nyinyi kunielewa. Nyinyi ni wa ulimwengu huu, mimi si wa ulimwengu huu. Kanuni za kuinuliwa kwangu si za ulimwengu. Kwa hiyo hatuwezi tukakaa meza moja tukaelewana eti wewe uweke kanuni za kuinuliwa kwenye mfumo wa dunia na mimi niweke kwenye kanuni za mbingu, halafu tukae kwenye ukurasa mmoja. No, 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 no. Lugha zetu lazima zipishane. Na ndio maana Yesu hakuweza kuongea lugha moja na Mafarisayo hadi mwisho. Akaishia kuambia Mafarisayo walioamini, akasema ninyi mkikaa katika neno langu mtakuwa wanafunzi kweli kweli, nanyi mtaijua kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Aliwaambia wale Mafarisayo. Aliwaambia wale Mafarisayo kwamba ninyi mlioamini, Mafarisayo mlioamini, soma Biblia yako utaona akasema hivi, Yesu akawaambia wale Mafarisayo walioamini, akasema ninyi mkikaa katika neno langu. Sifa ya kwanza ilikuwa waamini kwanza, yani wahame kwenye mfumo walio nao waje kwenye mfumo huu. Maana ya kuamini ni nini? Unatoka kwenye mfumo wa zamani unakuja kwenye mfumo mpya, ndio maana ya kuamini.
Amen.
Na Mafarisayo waliamini kwa sababu walikubali kuacha mifumo yao wakaja kwenye mifumo ya Mungu. Akasema kwa kuwa mmeamua kuja kwenye mifumo mnaitwa waamini. Anasema mkikaa katika kuamini na mkikaa katika neno mtakuwa wanafunzi wangu na mtaijua kweli.
Amen.
Hiyo kweli itawaweka huru. Aliye huru ni nani na aliyefungwa ni nani? Aliye huru ni aliye ndani ya mfumo, aliyefungwa ni aliye nje ya mfumo.
Amen.
Ambaye akiambiwa kitu kwa mfumo wa nje kina mashiko. Na ndio maana daktari huwezi ukaenda ukamwambia ninaumwa tumbo, akasema shika tumbo lako niombe. Ujue hapo sio hospitali, hapo ni kanisani. Haiwezekani. Hata kama daktari ameokoka, mradi kwenye kiti cha kidaktari, ukisema tu unaumwa, cha kwanza atakwambia nini? Leta thermometer nipime nini? Joto. Akiondoka hospitali, hata kama ni daktari, ni mchungaji pia, akifika ukija ukisema naumwa, hawezi akasema kwa kuwa mimi ni daktari wa kule na kabla sijakuombea lete thermometer kwanza. Haiwezekani.
Hiyo story haipo. Na ndio maana ofisini kwangu huwezi ona thermometer ya kupima joto, sababu sio mfumo huo. Hatupo kwenye huo mfumo. Sisi ukija tunasema hivi, tunatamka, we malaria toka. We malaria toka. Daktari ukienda kumwambia malaria toka, anakuona huna akili. Ukiona huonekani huna akili kwa watu wa mfumo wa dunia hii, bado hujaokoka. Hujanielewa vizuri. Hujanielewa vizuri. Hujanielewa vizuri. Ukiona siku mimi na asiyemjua Mungu tumekaa meza moja tunajadili jambo la kiroho tukaelewana, ujue mmoja kati yetu ametoka kwenye mstari. Halo?
Amen.
Mmoja ametoka kwenye nini? Kwenye mstari.
Kwenye mstari.
Yaani ukiona mtu mmoja mgonjwa amekaa hapa, halafu mchungaji nimekaa hapa na daktari amekaa hapa, halafu wote tukakaa kwenye lugha moja, ujue kuna mmoja ametoka kwenye mstari. Aidha daktari ametoka kwenye ratiba ya kitabibu ama mchungaji ametoka kwenye nafasi ya uchungaji. Kwa sababu mtazamo wangu ninaamini ya kwamba hulituma neno kuwaponya, kuwatoa katika maangamizi yao. Kwa hiyo kama unaumwa huhitaji kuja, tuma neno na mtumwa wangu atapona, kwa sababu wewe hulituma neno na mimi ni kama wewe. Nina watu chini yangu, nikiwaambia nenda huenda, rudi hurudi. Hivyo hata wewe katika ulimwengu wa roho tuma neno na mtumwa wangu atapona.
Amen.
Kwa hiyo mimi ninajua ninaweza nikakuombea ukiwa huko huko, nitalituma neno. Lakini daktari atakwambia no, no, no. Sasa nikakuchoma sindano kwa simu. Ulishaonaga daktari anasema haya, jiandae na kuchoma sindano, ajichoma sindano. Ehe. Weka makalio yako vizuri, nataka niweke sindano katika ulimwengu wa roho na kuchoma chwa. Ni sindano hiyo? Ni mchungaji huyo, ni mchungaji huyo. Ni mchungaji huyo. Kwa sababu gani? Mifumo yetu sisi ni mifumo tofauti. Kuna nyakati tunakubaliana, kuna nyakati tunafanya nini? Tunakubaliana kwa maeneo machache. Kwa maeneo machache tunafanya nini?
Tunakubaliana.
Tunakubaliana. Tunakubaliana kwa maeneo machache. Na ndio maana hata mimi watoto wangu wamezaliwa wapi? Hospitali. Kuna maeneo tunakubaliana. Atafika mfumo wa uzalishaji wao ni wakunga, lazima wafanye nini? Wamzalishe mtoto wao. Kuna mahali hapa hapo kwenye kuzalisha tunapishana tena. Wao wanajua usalama wa ule mtoto upo kwenye namna watakavyoyapeleka mambo yao. Mimi najua usalama wa huyu mtoto upo mikononi mwa Bwana. Ndio maana maandiko yanasema wao wanataja magari na farasi, sisi tunalitaja jina la Bwana Mungu wetu. Nini maana yake? Kuna mahali tunatofautiana. Kuna mahali tunafanya nini? Tunatofautiana. Ninaamini ule mchakato, lakini usalama wake watoka kwa Bwana. Ninaamini kabisa. Na wala sisi kukwambia usiende hospitali. Ah, nenda hospitali. Sijakukataza usiende hospitali. Nenda wapi? Lakini tunasema ya kwamba uzima wetu haupo hospitali, uzima wetu upo kwa Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Yeye ndio uzima wetu. Lazima tukubaliane mahali fulani tutapishana tu. Haleluya. Mtu hataishi kwa mkate tu. Nini maana yake? Hautabarikiwa kwenye mifumo uliyoizoea, bali utabarikiwa kwenye lile neno lililotamkwa wewe kubarikiwa, ndipo utakapobarikiwa. Na ninakwambia cha kwanza, watu wataanza kushangazwa kwenye maisha yao mapema sana. Mapema napomaliza ibada hii, kuna watu wataanza kushangazwa kwenye maisha yao. Kuna vitu vitaanza kutokea mahali wasipopatarajia. Mtu hataishi kwa mkate tu. Kuna vitu vitaanza kutokea mahali usipopatarajia. Kwa watu sio watarajia. Kama umechunguza hata shuhuda za watu, Utakuja kugundua kwamba Mungu huwa anajidhihirisha mahali ambapo hataki ulipopategemea, hataki ulipopazoea. Huwa anajidhihirisha yeye mahali ambapo anataka yeye umkubali ya kwamba yeye ni Bwana. Leo nilikuwa namzungumzia mtu mmoja pale Sinza. Binti yangu mmoja pale Sinza. Alikuwa hataki kazi yake, anataka aende akatafute kazi nyingine. Kachoka ile kazi, alafu anatishiwa kama vile anataka kufukuzwa. Akasema acha nikatafute kazi nyingine. Akaja akaniambia akasema, baba nataka mimi nitafute kazi nyingine nipate maslahi zaidi. Nikaambia sawa, nakubaliana na wewe, lakini ninaomba mpango wa Mungu ndio utimie, sio mpango wako wala wangu. Naomba tuombe. Mpango wa nani? Wa Mungu. Hatutaishi kwa mkate bali kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Leo amekuja kunishuhudia, hata mwisho wa ibada pale akashuhudia ya kwamba kipindi anaendelea kutafuta kazi, alafu anaona kama kazi hazipatikani. Akaja kuniambia, baba, kuna mtu nataka kupata kazi lakini mwenye kazi anataka nitoe rushwa ya ngono ndio nipate kazi. Nikamwambia binti yangu, hiyo kitu usiguse kabisa. Akasema hata mimi nimekataa. Nikamwambia sikia, usikubali kutumika, wewe utakuwa umeishi kwa mkate, lakini unatakiwa uishi kwa neno linalotoka kwenye kinywa cha Mungu. Nikamwambia tuombe. Baada ya kuomba naye jana usiku wa leo, nasoma message yake. Ambia baba, namshangaa sana Mungu. Mahali pale pale nilipotaka kuondoka na wananitishia kunifukuza kazi, wameniita jana wakaniambia kwamba hatutakufukuza kazi tena na mshahara tumekuongezea. Utabarikiwa hapo hapo, ila kwa neno litokalo katika kinywa cha Bwana. Tupo tayari mwaka 2024 kutembea kwenye neno linalotoka kwenye kinywa cha Mungu.
Amen.
Nataka tengeneza kizazi ambacho nikija nikikwambia barikiwa, unadaka unasema amina, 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 ni cha kwangu. Na unapoondoka unasema baba, asante maana mtumishi wako ameniambia nitabarikiwa. Kinywa cha mtumishi wako ni kinywa chako Bwana, nami nakibeba, ninatembea nacho. Na kesho naamka unasema asante Bwana Yesu, maana maneno yako ni kweli, naamini lile neno lililosema kwa mtumishi wako ni langu, ninalibeba. Mimi sio maskini tena, nimebarikiwa kwa sababu nimeambiwa nimebarikiwa, ni kinywa chako Bwana.
Amen.
Kizazi kinachotembea kwa neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Kizazi kinachotembea kwenye neno litokalo katika kinywa cha Mungu.
Cha Mungu.
Kizazi kilichogoma kutembea kwenye mifumo ya ulimwengu huu.
Amen.
Mifumo ya ulimwengu huu. Ukitaka ufanikiwe, uuze sana, lazima uwe frame ya mbele. Frame ya huku nyuma wateja hawapiti. Hey, namshukuru Mungu nimepata hii frame ya mbele, yani hii ndio anauzaga sana. Mungu hayupo hapo. Mungu hata ukiweka biashara nyuma huko, kama neno la Bwana limesema, wateja atasema hizi za mbele zinapigwa na vumbi, twende za huku nyuma. Imradi umeamua kuishi kwa neno. Sikiza nikwambie, nataka mtu mmoja, Mungu amesema msimjaribu, si ndio? Simjaribu Bwana Mungu wako. Lakini weka neno lake kwenye matendo, uone kama hataonekana. Yaani kumjaribu kwa Mungu, chukua neno lake, weka kwenye nini? Utaona. Na nakuhakikishia utaona. Sikia, mtu hataishi kwa mkate. Maisha yetu yako katika neno. Mwaka huu tutaongozwa kwa nini? Mwaka huu na kuendelea. Umeandika hicho kipengele.
Amen.
Mwaka huu na kuendelea hatutaishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Haleluya. Haleluya. Unajua sisi kazi yetu ni kuiombea nchi yetu. Haleluya. Sisi ndio tunasema kwamba nchi yetu iwe na unono wa asali, iwe na unono wa ngano, iwe na kila kitu kizuri. Haleluya. Kazi yetu si ni kuomba, tunachokitamka ndicho kitakachokuwa. Kazi yetu ni kuombea mashamba tunayolima. Tunatamka neno na kitu kitakuwa. Mtu hataishi kwa mkate tu, hautaishi kwa system, utaishi kwa neno, na neno litatimia na utamwona Bwana. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maisha yetu yapo kwenye neno. Na bahati nzuri sana Biblia imethibitisha ya kwamba neno litokalo katika kinywa cha Bwana huwa halirudi bure, bali hutimiza makusudi yake. Kusoma katika kitabu cha Isaya anasema kama ilivyo mvua inyeshavyo na kuinyeshea ardhi, ndivyo lilivyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu, halitarudi bure, litatimiza makusudi yake. Tena neno ukiamua kuliishi, Biblia inasema palipomea msonobari, palipomea mchongoma, kwa neno la Mungu utamea msonobari. Palipomea mbigiri, kwa neno la Mungu utamea mhadesi. Biblia inasema jambo hilo litakuwa la kumpa Bwana jina. Hasa mtatoka kwa amani. Haleluya.
Amen.
Mbele yenu mtaongozwa kwa furaha. Halafu anasema mbele yenu milima na vilima vitatoa nyimbo. Haleluya. Miti ya kondeni itapiga makofi. Jambo hilo litakuwa la kumpa Bwana jina, imradi tumeamua kukaa na kuishi katika neno. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukiwa tayari kuishi katika neno, kila neno linalotoka katika kinywa cha Bwana, usitarajie kupokea muujiza wako kwenye mifumo uliyoizoea. Kuna mifumo uliyoizoea ambayo haitapitisha baraka, ila Mungu ataamua kupitisha mahali ambapo hujapazoea ili upate kujua ya kwamba yeye ni Mungu. Mnakumbuka nawaambia wana wa Israeli, nimewapitisha jangwani. Lengo lake alitaka kuwatengeneza ili wajue ya kwamba mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno linalotoka kwenye kinywa cha Bwana. Haleluya. Mtu mmoja amebarikiwa kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Mtu mmoja amebarikiwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Ninaposema umebarikiwa, baraka zinaanza kukufuata, aidha kwenye mifumo ama nje ya mifumo. Mahali popote utakutana nalo. Kwamba umebarikiwa sio mafanikio ya mfumo ulionao. Ni mafanikio ya neno lililozaa matunda ya baraka.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Ile kwamba unabarikiwa, mahali baraka zitakapotokea, usiusifie ule mfumo. Usiusifie ule mfumo, bali msifie Bwana aliyeruhusu baraka zitokee kwa ajili ya lile neno alilotamka. Ukiendelea kusoma hapo Kumbukumbu la Torati utaona sura 8, lazima viangalia, mtakapoenda huko mkabarikiwa, mtaenda mtakaa, mtazaa watoto, mtakula, mtashiba. Anasema msije mkamsahau Bwana Mungu wenu, mkasema ni kwa nguvu zetu. Anaongea mifumo, ni kwa akili zetu ndio zilizotupa sisi utajiri. Bali mkumbukeni Bwana Mungu wenu, yeye ndio awapaye nguvu za kupata utajiri. Kwamba utajiri utapita, utaingia, lakini kwa mfumo wa neno. Na ndio maana Petro akaambiwa, shusha nyavu, shusha vilindini. Akasema, mfalme, bwana mkubwa, anamjibu Yesu, tumekesha usiku kucha, tumevua samaki pasipo mafanikio.
Unapotuambia tushushe nyavu wakati huu mchana ambapo samaki wanakuwa wako chini huko, tulienda usiku kipindi samaki wako juu na bado hatukuona kitu, lakini kwa neno lako tutashusha nyavu. Kwa neno lako tutashusha nyavu. Kwamba mtu hataishi kwa mfumo aliozoea, bali kwa neno la Bwana. Kwa neno la Bwana akashusha nyavu. Biblia inasema alipata samaki wasio na idadi. Akaita na wengine waliokuwa na chombo, wakaja wakapata samaki za kutosha. Ukiuliza ni kwa sababu ya neno. Neno la Bwana linaweza likaamsha samaki waliokuwa wamelala waje juu kuvuliwa. Kwa neno la Bwana anaamsha samaki ambao wako mbali wasogee, ili mtu fulani aweze kufanya nini? Kuwavua. Neno la Bwana linaweza kumleta mme wako alio mbali kabisa, mbali kabisa. Mwingine yuko Ulaya huko anaambia Bwana, mimi nimechoka kukaa Ulaya, nataka nirudi nyumbani. Kumbe neno la Bwana limemvuta aje akuoe huko. Sijaona ambao hawajaolewa, naona wamekaa kimya. Basi wa Ulaya anajua huwataki. Anaweza akawa ametolewa Tandahimba ndani huko. Ndani kabisa huko, akasema acha niendake mchini. Kumbe analetwa aje akuoe. Hapo umekaa kimya. Bado mnawataka Ulaya. Haleluya. Mahali ambapo hutarajii Bwana anaweza katenda muujiza. Imradi neno lake number 1. Haleluya. Nataka mtu mmoja nielewe kuanzia leo. Usije ukaangalia mazingira ukadhani hayo mazingira yamezuia baraka. Kwa sababu kuna mtu mwingine anajua kabisa ni kwa mazingira nilionayo. Kwanza sijasoma, kwanza sina ndugu, familia yangu ni maskini. Sikiliza, Gideon akaambiwa usiangalie mazingira, neno linakuita Gideon shujaa. Utaangalia neno la Bwana, usiangalie mazingira. Haleluya.
Amen.
Mariamu akaambiwaje? Akaambia, Bikira Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, utapata mimba, utamzaa mwana, naye ataitwa Yesu, Emmanuel, Mungu pamoja nasi. Akasema jambo hili litawezekanaje? Bikira atachukua mimba, atamzaa mwana, na huyo bikira ni wewe. Kabla hajapata mimba akasema, roho yangu yamwadhimisha Bwana na moyo wangu wamtukuza Mungu Mwokozi wangu, kwa maana ameuona unyonge wa mimi mjakazi wake. Kuanzia leo mataifa wataniita mwenye heri. Itakuwaje sijui, mimi ni bikira, lakini nilichoambiwa neno la Bwana ni mbegu itakayokuja na kumzaa mwana kwenye tumbo langu. Neno la Bwana ni mbegu. Yule bikira alijua ya kwamba neno ni mbegu, imradi limetoka kwenye kinywa cha Bwana, huna haja ya kuuliza mbegu nyingine itakayosababisha mtoto tumboni. Neno la Mungu lenyewe ni mbegu.
Amen.
Itatokeaje? Anasema neno atakuja, atakaa ndani yako. Huyo neno hahitaji mbegu nyingine, yeye mwenyewe ni mbegu. Akija ndani yako ataingia kwako bikira kwa neno. Haleluya.
Amen.
Lile neno. Unajua walikuwa wanapishana na mfumo wa dunia hii. Bikira anauliza, mimi sijawahi kutana na mume wangu, mtoto atatokeaje? Anaambia, usiangalie mifumo ya dunia hii. Mifumo ya dunia hii ni ukweli. Pasipo kukutana na mume wako huwezi ukasema utakuta mtoto. Lakini kwa neno la Bwana mtoto atazaliwa. Na alizaliwa. Mtu hataishi kwa mkate, kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Bwana. Ibrahimu akaambiwaje kwamba mnamo majira kama haya mwakani utakuwa umepata mtoto. Sara anauliza itawezekanaje? Itawezekanaje? Akiangalia amefika ukomo katika desturi ya wanawake. Inawezekanaje kuja kuzaa tena? Neno la Bwana likiachiliwa ndani yako huwa halipiti kwenye mifumo uliyozoea, linaendaga muda mwingine kinyume na mifumo uliyozoea, ili upate kujua kwamba mtu hataishi kwa mkate tu.
Kwa sababu ni rahisi sana mwanadamu kuanza kuisifia mifumo. Ni rahisi mwanadamu kuwasifia watu. Ni rahisi wanadamu. Ndio maana mtu mwingine anakuta anakuja hapa anasema, jamani, mimi kwa kweli bila katika mafanikio haya ya kumaliza chuo ninamshukuru sana baba. Yaani baba yangu na mama yangu hao ndio kila kitu. Tayari anashaingiza uharibifu kwenye system ya shule yake. Lazima watu wafundishwe namna ya kushukuru, kumwambia namshukuru sana Mungu kwa kuniwezesha kupata hii degree. Kama si Bwana kwa upande wangu, Israeli na aseme leo. Kama si Bwana aliyenifikisha kupata hii degree, mimi na niseme leo. Lakini ninashukuru sana wazazi wangu kwa kutumika na Mungu, kusimama kwenye nafasi yao, hata mimi kuweza kufika mahali hapa. Mungu aliwatumia na aliwaamini. Nawashukuru sana wazazi wangu kwa kutimiza wajibu wenu na kutimiza sauti ya Bwana mliokuwa mkiisikia, kuweza kunisaidia kusimama sasa na Mungu alivyoelekeza. Hallelujah. Hallelujah. Unajua, ninataka nikuache na kujiuliza huko. Mimi nilishawahi soma na watu wenye hali duni sana. Wazazi wao, familia zao ni duni sana. Lakini tumekutana hapa mjini, unakuta wote tunaendesha magari. Ukivuta picha ya kule kijijini kwake na historia yake, mtu anaweza kadhani ya kwamba ile hali iliyo kwa baba yake ndio itakayosababisha hata mtoto wake awe maskini moja kwa moja. Lakini sivyo ilivyo kwa Bwana. Bwana huwainua wanyonge kutoka mavumbini, anawaketisha na wakuu, ili apate kujidhihirisha kwamba yeye ni Mungu. Mahali ambapo leo unaona hapana tumaini, mahali hapo hapo kesho Mungu anafungua milango. Kuna mtu mmoja anaamini hilo. Kuna mtu mmoja anaamini hilo.
Amen.
Kuna mtu mmoja anaamini hilo.
Amen.
Geukie jirani yako mwambie, jirani, kuanzia leo ninabadilisha msimamo wangu na ninabadilisha mtazamo wangu.
Jirani, kuanzia leo ninabadilisha msimamo wangu na ninabadilisha mtazamo wangu.
Sitaishi kwa mkate,
Sitaishi kwa mkate,
nitaishi kwa neno linalotoka kwenye kinywa cha Bwana.
nitaishi kwa neno linalotoka kwenye kinywa cha Bwana.
Kuanzia leo sitaruhusu kuangalia mazingira.
Kuanzia leo sitaruhusu kuangalia mazingira.
Ninaruhusu neno la Mungu
Ninaruhusu neno la Mungu
liseme juu ya maisha yangu.
liseme juu ya maisha yangu.
Ninaruhusu neno la Mungu pekee
Ninaruhusu neno la Mungu pekee liseme juu ya maisha yangu.
liseme juu ya maisha yangu. Kuanzia leo mimi si wa kawaida.
Kuanzia leo mimi sio wa kawaida.
Amen.
Amen.
Nataka usimame uendelee kuyakiri maneno hayo.